Mwili wa mtoto anayekadiriwa kuwa na umri wa mwaka mmoja umeopolewa kutoka Ziwa Victoria huku wengine 13 wakihofiwa kufa maji na wengine 14 kuokolewa baada ya mitumbwi miwili kuzama ndani ya Ziwa Victoria wakati wakitoka kanisani katika kijiji cha Ichikondo, wilaya ya Bunda, mkoani Mara. Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Mara Agostino Magere amesema tukio hilo limetokea jana jioni majira ya saa 12 jioni ambapo watu hao walikuwa wakitoka kanisani kusali katika kanisa la KTMK na walipofika katika kijiji cha Igundu ambapo kuna kama rasi hivi ndipo mtumbwi wao mmoja ulipigwa na dhoruba na kisha kuzama. Kamanda Magere amesema kuwa mtumbwi wa pili ulikuwa unakuja kuokoa hao waliozama ambapo nao ulipigwa na dhoruba hiyo na kuzama. Kamanda Magere amesema jitihada za kuokoa hao 13 zinaendelea kwani mpaka sasa ni mwili mmoja ambao umeopolewa. Vemo TV tunaendelea kuwapatia taarifa zaidi kadri tutakavyoendelea kuzipata. Endelea kuwa nasi.